Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Ja'ala al-ardha qararan wa ahataha bi sab'i samawat. Ja'ala fiha anharan wa fijajan wa jibalan rasiyat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea kukumbushana na kusomeana hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kuyakumbuka japo baadhi ya machache yale ambayo aliyotuagiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kuyafanyia kazi kwa kadri ya uwezo wetu, tukianza sisi na nyinyi kwa pamoja. Hadithi yetu ya leo inshallah tunaendelea hadithi nambari 34 ambayo inaanza an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abi Sa'id al-Khudri anasema kwamba alimsikia Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anasema kwamba alimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalik adhafu al-iman. Rawahu Muslim. Hadithi hii ndugu zangu wa Kiislamu inatufundisha namna gani tukiliona jambo tudili nalo au nini tufanye tukiliona jambo ambalo sio zuri, tukiona jambo chafu, tukiliona jambo ovu, nini tufanye? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mwongozo hapa namna ikitokea hivyo. Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anasema alimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote yule atakayeona munkar, jambo lililokuwa si zuri. Hapa kuna mambo mazuri au mazuri na mambo yaliyokuwa sio mazuri. Kila zuri yani, au kila ambalo si zuri lipo kinyume na zuri, hilo ndo si zuri, ambalo ni munkar, ni jambo baya, jambo ovu. Yapo mengi sana, yapo chungu mzima katika jamii yetu yameenea. Mfano, kuacha ibada pia sio jambo zuri, ni jambo baya, ni munkar. Kutoacha kukumbushana, ikawa watu katika jamii wapo tu, hakuna hata mmoja anasimama kwa kukumbusha wenzake. Au katika familia, baba yuko bize na kazi siku zote, mama yuko bize na kazi siku zote, watoto hawakai kitako na wazee wao, wakapata kukumbushwa mawili matatu, kujazwa imani na kuongozwa mwongozo wao. Lakini leo mtihani, mzee akishapata mtoto, subhanallah, neema kubwa ya kujaliwa watoto, lakini namna gani tunawalea ndio mtihani mkubwa. Wapo wazee wengine watoto wao wangali wadogo, miaka 10 na anampeleka boarding, na wakati mwingine boarding nyingine hatukatazi, sio kwamba asipelekwe, apelekwe, lakini zina mazingira gani, zipo kimaadili gani, au elimu tu ya kusoma ya dunia, kiasi ambacho ni mtihani na msiba mkubwa. Alafu tunatafuta kwa nini jamii inapotea, haipo tofauti na jamii ya zamani. Ni kwa sababu pia kuna tofauti ya malezi yale ya zamani na ya leo. Hapa ndipo ambapo tunakosea. Kwa hivyo, man raa minkum munkaran, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia atakayeona miongoni mwenu munkar, jambo ovu, jambo baya, si zuri katika jamii, basi fayughayyirhu biyadi, basi aliondoshe au aliondoe kwa mkono wake.
Manake mathalan umekuta sehemu ipo nyumba inajengwa haijesha, ikawa nyumba ile sasa inatumika vibaya, watu wanakwenda kujificha, kunafanyika mambo maovu, kunafanyika mambo machafu. Yamo ni mifano iliyo hai katika jamii yetu, yapo. Watu wanapata fursa hiyo, pale lipo jumba pale lina mwaka sasa hivi halikaliwi, kuna mtu mwitu tu, basi linafaa kufanya mambo yetu fulani, subhanallah, ambayo ni munkar, yakiwemo zina, yakiwemo apartment ambazo si nzuri, yakiwemo madawa ya kulevya humo kama kufichwa au kutumiliwa na mambo mengine kama hayo, na tunashuhudia katika jamii. Sasa Bwana Mtume anatuambia kwamba ikitokea hali hiyo, umeliona jambo hili munkar, basi aliondosha kwa mkono wake. Tafuta pesa kamwazime yule kama anazimika, Maana kuna wengine ndio hivyo, ulituma uniletee mimi, nilikwambia na shida pesa zako, mwambie na kuazima pale pahala akapamalize, halafu utakuja kulipa kidogo kidogo. Unao uwezo kimali, mkono wako unaweza kufanya kazi, ukaweza kumpatia chochote yule, ili ile nyumba iwezekwe, ifungwe na kila kitu, kwamba yale mengine asifanyike. Ushakuwa umefanya mwendo wa maovu kwa mkono wako mwenyewe. Ya mifano mingine kama hii. Au ukishaona kuna kichaka pale, kwa kuwa pale hapana taa, watu njia hii unaitumia kwa mambo kadha kadha kadha, tafuta taa weka, ikivunjwa nunua nyingine weka pale, utakuwa umeondosha munkar ambazo zinafanyika kwa mkono wako. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema fa lam yastati' fa bilisani, ikiwa huwezi kuondoa kwa mkono wako kama tulivyotangulia kusema kwa mifano, basi kwa mdomo wako sema. Umeona jambo katika jamii linafanyika, watoto hawaendi chuoni, madrasa iliyopo katikati ya mji au iliyopo katika ile jamii inadharauliwa, walimu wanadharauliwa. Sema, waambie watu katika jamii, wakumbushe msikitini, wakumbushe nyumba hadi nyumba, fanya jaula, utumie mdomo wako ili kuweza kuondosha ile munkar, maana ile ishakuwa ni munkar. Madrasa iliyo katika jamii inategemewa kwamba watu watengenee katika kimaadili kupitia pale, inadharauliwa munkar hiyo, walimu wale wanadharauliwa munkar hiyo, na mfano kama hayo. Kwa hivyo watoto wameharibika katika jamii, sema, zungumza nao, waite, wafanye rafiki, au zungumza na wazee wao. Ndio hapo unaondosha munkar. Kwa nini? Kwa mdomo wako. Akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa lam yastati' fa biqalbihi. Lakini pia kama hawezi yote hayo, mdomo, mkono hawezi, maskini, kipato hana pengine, au nguvu hana ya kuondosha, mdomo wake akizungumza na mdomo mchafu, watu hawakubali chochote katika mazungumzo yake, basi fa biqalbi, yeye mwenyewe aanze kuchukia, aseme mimi kwa hili siko pamoja na nyinyi katika hili, katika hapa siungani nao. Lakini kufanya hivyo, wa huwa adhafu al-iman, nako ni kuchukia moyoni peke yako, ni udhaifu wa imani. Ukaenda ukaliona tu jambo, watu wanapotea siku hizi, unasikitika mwenyewe tu katika nafsi yako, huo ni udhaifu wa imani. Ndugu zangu, tutafute namna yoyote ile, kama ambavyo watu wanaweza kufitinisha watu wakapita huku kwa huko wanakokujua, likarudi wakafitinisha watu, basi tutafute njia nyingine kupita huku kwa huko kutafuta ili kuondosha ile munkar. Ikawa wewe huwezi kuondosha kwa mkono wako, basi tumia mdomo wako, tumia ulimi wako katika kutatua munkar ile, kuiondosha, na inshallah Allah atakulipa kheri duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana, tunahusiana kupitia hadithi hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuweze kufanyia kazi haya machache ambayo tumeyapata, na Allah ajaze katika mizani alhasanat. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.